October 3rd.
Yes.
Masela wanasema kwamba ni ya Boyfriend's Day.
Yes.
Alafu ile Girlfriend's Day wanasemaga kwamba ni siku ya watoto wa kike. Ya kwamba ni siku ambayo mtoto wa kike anamzawadi mtoto wa kike mwenzake, yani Girlfriend's Day.
Day.
Au sio? Sasa hii Boyfriend's Day nimekuwa nikijiuliza sasa.
Ehe.
Yaani mimi nimetoka nyumbani na maua.
Ehe.
Nimletee Jaffe studioni kwamba ni rafiki.
Hapana bro. Hapana bro.
Ya kwamba because it's a Boyfriend's Day now bro.
Ehe.
Wacha niende ni buy chocolate pale super fresh.
Ehe.
Niletee MC Jaffe kwa sababu ni rafiki na pia ni boy. So MC Jaffe is my boyfriend, ile rafiki wa kiume.
Ehe. Hapana bro, hapana bro, usiseme hivyo hewani bro. Ati sasa unaingia pale kwenye gate unaambia watchman ama watch lady, sasa fanya hivi utampatia Jaffe.
Let me understand you. But
Alafu unaona kadi umeandika Happy Boyfriend's Day from Manucho. Ah bro, hapana bro.
Let me understand. Ina maana gani? Yaani mimi nimetoka home na chocolate leta Aimo na Melo Aimo.
Ah, ehe.
These are Boyfriend's Day now bro. Take this chocolate man.
Ah, haiwezi bro.
It's a Boyfriend's Day.
Haiwezi bro.
Ina maana gani hii siku?
Ina maana kwamba girlfriend wa kwako anafaa kukuletea zawadi, akuletee chocolate, akuletee maua ama kusurprise na socks na vests.
Eh. Ah ah. Eh. Mbona Girlfriend's Day?
Kwa sababu hiyo ni kawaida yao.
Mbona Girlfriend's Day inakuwaga ni siku ya mtoto wa kike kwa mwanamke mwenzake? Yaani mtoto wa kike kwa mtoto wa kike. It's a Girlfriend's Day, sio?
Women can be girlfriends but men can't be boyfriends.
Yeah. Why?
Haiwezi.